Jamani, habari za asubuhi kwanza. Jamani, tutangulize pole na samahani tena, maana sisi tumesema muda wa saa 3 tu tumeshajikusanya hapa, tutakuwa hapa, lakini tumefika hapa muda wa saa 4. Jamani, mtusamee kwa hilo. Na lengo letu la sisi kutuleta kwenye kijiji cha R1, najua niliachaga namwambia mama de village, na kama gisi unaona hapa pana michele, pana sabuni na kuna baadhi za kanga. Na hivyo mamangu, hizo kanga sio kila mzee wa kike ambaye yuko hapa ndo atapata kanga. Hapana. Tulipita kwenye mitaa, maana mimi nilitembea area nzima. Hivyo kuna baadhi ya wazee ambao tuliacha tunawaona sisi. Tunaangalia huyu mzee ambaye yuko hapa atapata kanga, huyu ambaye yuko hapa atapata kanga, huyu atapata kanga, huyu atapata kanga. Ndio gisi hizi kanga zitakavyotoka. Hivyo mama yangu, naomba usijisikie vibaya ukaona tukampatia mtu kanga mwingine hatukumpa, mwisho wa siku ukaja kutulaumu. Hapana. Naomba tusamee kwa hilo mama.
Sasa kwa hilo naomba mimi kwa upande wangu sina shida.
Ndio. Ndio.
Mimi sina shida, lakini shida pengine inaweza kutoka kwa walengwa wenu kama mkuwatangazia mapema ili waweze kujua wanaostahili kupata kanga ni wakina nani na wanaostahili kupata hichi na hichi ni wakina nani, kulingana na jinsi mmekuja mnajipanga nyie, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yenu na nyie ndo mmekuja mnajipanga, tutapana 1 2 3 na gisi mlivyojipanga, basi mapema uwaambie ili mtu asitoke hapa ananungunika, ajue mimi kwenye kanga sipo, niko kwenye hichi na hichi. Kama iko kwenye mchele ni mchele, kama iko kwenye sukari ni sukari, kama iko kwenye sabuni ni sabuni. Ina maana wewe mwenye mipango yako uwaambie wajue wenye kanga watakuwa watu wa aina fulani. Asante.
Nilitembea na vijana wangu hao ambao wako hapo. Hivyo kuna baadhi ya wazee ambao tuliowakuta ndani zaidi. Kuna wagonjwa ambao tuliwakuta wako vitandani. Kuna baadhi ya wazee hata kutembea hawatembei. Hivyo hao wazee tuliwaandika watapata kanga. Kwa hivyo usije ukastuka ukaona mzee wa pembeni yako hapa anapata kanga, wewe hukupata kanga. Usistuke kwa hilo. Maana kanga zenyewe tulizileta hapo ni ndogo sana, na tuzileta sababu kuna watu ambao wako kule majumbani na ambao wako hapa ni wazee kuliko hata wengine ambao watakuwa hapa. Kwa hivyo hapo tumeleta kuna sukari, kuna sabuni, kuna mchele na kuna kanga. Lakini kanga haitapata kila mtu. Tunaomba sisi wote kwa pamoja tukae makini na tukae watulivu ili tusikilize majina kwa umakini. Na utaratibu ambao uliopo, ukiitwa jina unakuja kuchukua vitu vyako hapa.
Haya, tunaanza klasi ya kwanza. Musha Imidi. Musha Imidi. Sakina Mkeni. Masoka Lwalango. Nawalebwa Tausi. Nawalwebwa Tausi. Tunaendelea. Murumba Festo Amani. Mlembinge Baruni. Filipo Nkandama. Filipo Nkandama. Regina Pendeza.
Dortea Minani. Dortea Minani. Dada Kachochi. Kikangala Kimunjo. Ana Nyasa. Albertina Kashindi. Albertina Kashindi. Eliza Adala. Eliza Andala. Ana Nyasa. Ernest Lusambia.
Asante amanga tata muendelee na aachi tamola kochi ila.
Adija Ibrahim. Dunia Alex. Jacqueline Mlekwa. Jacqueline Mlekwa. Kiza Amisi. Kiza Amisi. Eli Etongano. Fatuma Saidi ndo wewe mama. Ezekieli Etongano. Abwesha Bisengo. Abwesha Bisengo.
Asante.
Bahati Kashindi. Una. Shipola Mnambecha. Shipola Mnambecha.
Ushe Elena nyote. Nitwela mama.
Selina Rashidi. Lionze Rosa.
Wawili hao.
Mateso Swani.
Hey, bado.
Elizabeth Tiba. Elizabeth Tiba. Elizabeth Tiba. Yupo Elizabeth Tiba. Christina Mnyeko. Matrida. Matrida.
Sababu anatoa macho ajabu.
Emerita Ramazan. Emerita Ramazan.
Bealanya. Bealanya. Beatrice Bealanya. Ramazani Fitiri.
Ana makanga wabona.
Jacques Wilonja. Asante mama. Yamonewa Mlongolelwa.
Karibu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Ni asubuhi nyingine ya tofauti siku ya leo. Kundi la Jifunze Kitu kutoka kwetu wanapatikana katika kijiji cha Ara ya Kwanza, lakini pia wametoa msaada kwa wale wasiojiweza na wazee, vitu kama na hivyo. Na hawa ambao naona mbele ya skrini za kamera zetu ni watu ambao wamefanikisha kupata kidogo cha kundi hili ambalo linaendelea kufanya kila siku vitu kama na hivi hapa, na wana machache ambao wangependa kuyaongea, na kutokana na wale ambao ni masapota, tunaweza tukasema kitu kama na hicho, waweze kusikiliza kila ambacho watakwenda wakizungumza. Ama muendelee vile.
Ndaenda. Haya, tunashukuru sana kwa gisi wenyewe mnajitolea kuja kutupatia zawadi. Mungu awabariki sana, na kwenye kumetoka hizi hela. Mungu awabariki, azidi azidi. Amena.
Mwene ombangiwe ubanda na binu vitu vitwapokela mwene omba elele benu muendelee na achibyangene na ano asaka bino hatwe binge abecha amuelele.
Sawa sawa, twakanyamanga sana, twakanyamanga tatwike omwalo obochwa, ila tumushukuru manga sana ono molwa omwaenda amuchunge na Mungu amusaidie na enu acha mumutumi a oo mozidi to watelecha bechuba oo wenu na bamanenu. Mungu amwelele sana ntwenu tochi tomumutumi a oo amuwateleche na menu malongo mose. Amena.
Nakanya imwato itela ino achi twakanyamanga tatukyo byachwa lakini twajimona byabuka twabuchiwa abe chaelele benu manga manga hasa kabino haingele binge sawa sawa.
Nani mwakole manga, mwakole longe, twashukuru manga uyetuti twatohewa, tatuko vyachwa, tatuko vyakulwa, abecha amuhelele nomu ekino mutumila abecha amubarikie manga, mwiane makala, eshitwamoni vingi, mwakole manga.
Na bana babo oya oya.
Asante sana, natoa shukurani sana kwa kupata zawadi yetu hii. Mungu azidi kuwalinda usiku na mchana, awasaidie sana na mzidi kuwa na moyo kama huu tena. Tunaomba shukurani kwenu sana, tunaomba shukurani, asante kwenu.
Baba yangu mimi nashukuru kama baba kama mama, tunemishukuru kabisa kabisa pakuona munetufanyia kitu na hiki kesho si kujiweza na kupata. Sasa mwe munetusaidia sana baba yangu, mwendelee paka hivi, si bazee yenu tuko hatuna nguvu, hatuna kazi. Tunamshukuru kabisa baba, Mungu embarikie mala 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 tena ya mingi. Asante baba, tunashukuru.
Tumefika kwenye klasta ya 7 kuhusiana na mlengo wetu ambao tuliomwambia kwa siku ya leo tutakuja kumuona. Na pia tumeshukuru Mwenyezi Mungu tumemkuta na familia yote kiujumla hapo imekuja kumtembelea. Hivyo wanacrew wajifunze kitu kutoka kwetu, wapo hapa kwa ajili yake. Hivyo ningeomba wasimame wakampatie vya kwake mzee wetu. Ya, najua mmeona jinsi gani mzee anavyokabidhiwa vitu vyake, na huyo ambaye yuko hapo ni msiojiweza.
Mwakole mwakole wabula oli mwene ombe.
Mwene omba watiliti benu mutumie enu ati byangene mwenye ati byangene mube na alembe ya Yesu mwakole wabula lumbaka vitwange tuli muswaki lwa omba abe nenu byangene muwatiliti byangene na mutumie ati byangene Yesu abe nenu ngele mutunge Mungu atu alembe ya Yesu. Amen.
Amen. Naona huyo ni msiojiweza ambaye yuko mbele yetu, na hao ndo wana GKK kwa jina maarufu Jifunze Kitu Kutoka Kwetu. Ndo wao wamekuja kumuona mzee wao ambao yuko hapo, ambao wamemkabidhi vitu.
Asante manga. Mungu awabariki.
Asante sana.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Asante.
Asante, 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 asante.
Asante. Asante.
Mungu amutende ele bingi, amutende ele bingi, amutende ele bingi.
Huu ndo mzee wetu ambaye mmemuona hapo, na tumekuja kumkabidhi vitu vyetu ambavyo tulivyokuja navyo kama hivyo.
Asante abula. Wachwa bino uti bingi lungi tabale tabatole elele.
Asante.
Nahisi kundi ambalo linaendelea kugawa misaada linaitwa Jifunze Kitu Kutoka Kwetu, na baada tu ya cloud ambayo walikuwa wanaiona wanagawiwa misaada, hawakuishia hapo, wamepata nafasi pia ya kuwatembelea majumbani wale ambao walikosa fursa ya kuwajibika na wengine kwenda kupokea misaada yao. Na situation ipo kama jinsi unavyoona, wamefika mahali hapa, ni cluster ya 7, cluster ya 4, na wanaendelea kugawa kama jinsi unavyoona. Kikubwa ni kwamba taendelea kutukabidhi muda wako na utakwenda kuona kile ambacho kinaendelea kufanyika na kile ambacho wanaendelea kukifanya vijana hawa wajifunze kitu kutoka kwetu. Walengwa ni jukumu lao, kundi la Jifunze Kitu Kutoka Kwetu ambao wanaendelea kugawa misaada kama jinsi unavyoendelea kuona. Asanteni sana kwa wale ambao mnatufuatilia hadi kufikia time hii hapa.
Na beseni yose niende. Asante. Iyo baba, Mungu awabariki sana. Mwambie tata anasema hapa pae panatoka hivi, Mungu aongeze baraka zaidi ya hii. Asante, nashukuru baba. Mungu.